Leo tunaangazia miji mitano duniani yenye gharama ya chini zaidi ya kuishi. Gharama za kuishi ni muhimu unapochagua ama unapotafuta mahali pa kuishi. Itakusaidia kuishi raha mustarehe kwa sababu utaamua kuchagua mahali penye gharama nafuu ya vitu kama malazi, huduma za afya, gharama za usafiri na vyakula. Kuna baadhi ya miji ama nchi gharama zake za kuishi ni kubwa mno kulingana na vipato vya watu wengi. Dar es Salaam pia ni moja kati ya majiji ambayo yanahesabika na dunia, lakini pia utafahamu, je, Dar es Salaam ipo au haipo? Kuna majiji mengine ambayo unaweza ukaishi kwa gharama nafuu zaidi. Basi fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Godfrey Balozi. Utapata wasaa mzuri kabisa wa kufanya maamuzi leo ukaishi katika jiji gani kutokana na unafuu wa gharama za maisha. Kwa mfano, majiji kama New York na San Francisco nchini Marekani, gharama zake za kuishi ni juu ukilinganisha na majiji mengi ya Afrika, Asia na baadhi ya majiji ya nchi za Ulaya. Lakini pia watu wengi hasa kutoka mataifa ya Ulaya na Marekani na wachache Asia wanafunga safari kwenda kuishi ama kutembelea majiji ambayo gharama zake ni nafuu. Na hapa nakuletea majiji matano ambayo maisha yake ni rahisi kutokana na gharama zake za maisha kuwa za chini kabisa duniani. Majiji ambayo pia unaweza kutumia pesa yako ya kustaafu vyema ukifurahia utamaduni wake, historia, burudani na vitu vingine vya kuvutia. Namba 5, La Paz, Bolivia. Bolivia ni moja ya nchi zenye gharama nafuu sana za kuishi katika eneo la Amerika ya Kusini na kufanya kuwa sehemu nzuri ya kuishi na kutembelea. Jiji la La Paz hasa lenye huduma zote muhimu na kubwa linavutia wengi kwa gharama zake nafuu. Unaweza ukapangisha nyumba ya ghorofa yenye kila kitu ndani kwa kiasi kidogo cha kati ya dola 500 mpaka 600 kwa mwezi. Dola 500 unazungumzia kama shilingi 1,220,000 hivi. Jason Holland ambaye ni mhariri wa Isle Roving Latin America alikutana na wanawake wawili wastaafu, mmoja anamiliki nyumba kabisa na mwingine amepangisha nyumba ya vyumba viwili na kila kitu kwa dola 125 kwa mwezi. Wote bajeti zao kwa mwezi hazidi dola 500 mpaka 600. Vyakula na vinywaji ni nafuu zaidi La Paz, na unaweza kuvikuta vitu hivyo mtaani kirahisi tu na vya asili, na unaweza kutembelea kwenye maeneo ya vivutio kama ziwa Titicaca na majengo ya Uyuni Salt. Ukiwa nchini Bolivia, usafiri wa ndege kutoka popote pale ikiwemo La Paz, gharama zake ni chini ya dola 50, na wengi hutumia ndege kwa sababu ni nafuu, lakini ukitaka kutumia basi ndio nafuu zaidi. Namba 4, Sofia, Bulgaria. Bulgaria ni moja kati ya nchi zinazoonekana kama si kitu Ulaya, kati ya nchi nzuri kwenda kuishi ama kuzitembelea. Wengi wanazitazama nchi kama Uingereza, Ufaransa, Uholanzi na zingine, wanasahau kwamba gharama nafuu za maisha zinafanya Bulgaria kuwa juu kati ya nchi nyingi Ulaya. Jiji la Sofia ndilo hasa lenye huduma zote muhimu, lakini utazipata kwa bei ya Afrika ama Amerika Kusini. Vitu ni rahisi na maisha ni rahisi. Unaweza kuishi kwa chini ya dola 20 kwa siku na ukapata kila kitu, lakini si rahisi kwa fedha hiyo kuishi katika jiji la London au kuridhika. Usafiri wa ndege kutoka Sofia kwenda miji mingine ni rahisi. Nchi hii ina vivutio sana kama nchi zingine, lakini ukitaka kuishi kwa gharama ndogo Ulaya, basi nenda Sofia, Bulgaria. Watu wake ni wakarimu na wanapenda wageni, tofauti na watu wa mataifa mengi barani humo, na wamekuwa wakitembeza watu bure kabisa kuona mandhari ya jiji hilo, vyakula na vitu vingine vya kitamaduni. Namba 3, Bangkok, Thailand. Thailand ni moja ya nchi maarufu duniani yenye vivutio vizuri vya utalii duniani. Ni nchi inayopokea wageni wengi wanaotembelea vivutio mbalimbali, na jiji la Bangkok ambalo hufurika watu wengi ni moja ya majiji yenye gharama nafuu ama za chini za kuishi duniani.
Lina sehemu nyingi za michezo, mfano Maui ambalo ni maarufu kwa kushuhudia ndondi. Pamoja na vitu vingi vya kuvutia, unaweza kupata sahani moja ya chakula kizuri chenye kila kitu kwa maana ya mlo kamili kwa gharama isiyozidi $1. Thailand ni nchi ya ngumi. Wanapenda sana mchezo wa ngumi na filamu. Tiketi kuangalia pambano la ngumi hugharimu dola isiyozidi 10, wakati Marekani ama Uingereza pambano moja linaweza kugharimu kati ya dola 100 mpaka 200. Yale mapambano madogo ukibahatika sana utatozwa dola 50. Namba 2, Quito, Ecuador. Ni moja ya majiji yenye mvuto Amerika Kusini, lakini ni rahisi kuishi kwa sababu ya gharama zake kuwa za chini. Mtaani utapata kila kitu kwa bei rahisi, huduma zote zinapatikana kwa unafuu. Ukiwa hapo ni rahisi kwenda maeneo ya vivutio kama Amazon, msitu wa mawingu, maeneo ya milima na minuko, fukwe, lakini hata visiwa vya Galapagos kwa gharama nafuu ajabu. Usafiri wa umma ukiwa Quito ni rahisi sana, ambapo unaweza kutozwa chini ya $1 kwa safari ndefu ya jiji hilo. Namba 1, Hanoi, Vietnam. Jiji hili linatajwa na mitandao ya Worldpackers na International Living kama jiji lenye gharama za chini kabisa za kuishi duniani. Linapatikana kusini mashariki mwa bara la Asia. Ni makao makuu ya Vietnam, lenye historia kubwa, majengo ya usanifu na kuvutia, vyakula vya asili vingi mtaani, utamaduni na burudani mbalimbali. Ukitaka kuweka akiba yako vizuri, lakini ukiendelea kupata huduma zote muhimu, basi Hanoi ndio mahala sahihi. Kuna utamaduni wa baadhi ya watu kuishi bure na wanafunzi kama wa vyuo kwa kupata malazi na chakula bure, na wao wanafanya kusaidia shughuli ndogo ndogo za nyumbani ama za ofisini za wenye nyumba. Gharama ya nyumba ya Hanoi ni nafuu maradufu ya zile za magharibi, licha ya nyumba zake kuwa na viwango vya hadhi ya juu. "Najiona mwenye bahati kuishi Vietnam," alisema Wendy Justice, mwakilishi wa Isle Southeast Asia. Anasema yeye na mume wake walitumia pamoja dola 1200 kwa mwezi, ambayo ukilinganisha na majiji makubwa ni nafuu sana. Miji mingine kama Dalat, bajeti yake ya kuishi kwa mwezi ni chini ya dola 1000. Kwa watalii gharama hii ni ndogo zaidi kwa mwezi ukilinganisha na majiji mengine duniani, alisema.